Habari, karibu katika YouTube channel yangu. Kama wewe mgeni katika akaunti ya Cute Flora, please subscribe, like pia and comment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kumfanya mpenzi wako asione mwingine zaidi yako wewe. Yaani wewe ndio uwe ndani ya moyo wake na hakuna zaidi yako wewe. Hivyo basi, kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nitakuelekeza namna ya kufanya. Kwanza unatakiwa uwe na ndizi kama jinsi unavyoiona hapo katika video yangu. Pili, unatakiwa uwe na peni. Hakikisha peni utakayotumia utumie peni nyeusi. Tatu, unatakiwa uwe na uzi, na uzi ambao utatumia unatakiwa uwe uzi mweusi. Na nne, unatakiwa uwe na asali. Asali ambayo utatumia hapa ni asali ya nyuki wakubwa kama jinsi unavyoiona hapo katika kamera yangu mimi. Jinsi ya kufanya na jinsi ya kutengeneza. Chukua ndizi yako kama jinsi ilivyo, ikaushe vizuri na iwe kavu kabisa nje kwenye maganda yako. Hakikisha, chukua peni yako nyeusi, na kama hauna peni unaweza ukatumia marker pen. Andika jina la mpenzi wako katika ndizi yako, na kama utakuwa unalijua jina moja tu peke yake unaweza ukaandika jina hilo hilo moja, ila mimi nitaandika majina mawili. Mfano, jina la mpenzi wako anaitwa Gaga Jaja, yaani Gaga babake na Jaja mama babake, yaani mpenzi wako pamoja na babake. Na hilo ndio jina langu hapo kama jinsi unavyoliona. Nitalikoleza vizuri kabisa, likolea. Hakikisha limekolea kwenye kuliandika kama jinsi ninavyorudia katika kamera yangu unavyoona nilivyofanya. Ukishamaliza kuandika jina la mpenzi wako kama jinsi unavyoona hapo katika kamera yako, chukua asali yako iweke pembeni kabisa, pembeni mwa ndizi yako pindi unatengeneza. Menya ndizi yako taratibu kabisa. Hakikisha hautoi nyama ya ndani ya katika ndizi yako, kama jinsi unavyoniona hapo ninavyomenya ndizi yangu. Hakikisha katika kumenya ndizi yako, hakikisha usifike katika majina ulipoandika. Kwa hiyo majina yako yatakuwa yamebaki katika ndizi, na kule sehemu ambako hakuna majina ndipo ambako utapamenya kama jinsi hivyo ninavyokuonyesha, na utakata na utaacha jina lako kama jinsi unavyoona hapo lilipoanzia na hadi lilipoishia, limebaki katika ndizi yako ambayo imebaki. Hiyo ndizi ambayo umeikata hapo, utachukua asali kidogo katika kidole chako cha kile kidole chako kimoja kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu, utapaka katika asali ya, katika ndizi yako kama jinsi unavyoona hapo ninavyopaka. Ukimaliza kupaka ndizi yako, utasema akuone mtamu kama ilivyokuwa asali, na akuone mzuri kama ilivyokuwa ndizi, na akuone una ladha kama ilivyokuwa ndizi. Umekuwa mtamu, hakuna kama wewe zaidi yako wewe. Kwa hiyo utaongea vile unavyotaka wewe, lakini hakikisha uongee mara 11. Neno ambalo utakaloliongea urudie mara 11. Ukimaliza kuongea mara 11 kwa kutumia hiyo ndizi yako ambayo umeipaka asali pande zote, utachukua ndizi yako na utaila. Ukishamaliza kula ndizi yako kama jinsi ninavyoelekeza hapo katika video yangu, utafunga vizuri asali yako ambayo uko nayo pembeni. Utachukua kalamu yako katika yale upande ambako umemenya, yani hayo maganda ambayo unaona katika video yako ambayo yamemenyeka, yani ambayo hayana ndizi kwa juu, na utaandika jina lako wewe. Nadhani hapo utakuwa unaona. Kwa mfano jina lako unaitwa Cute, kwa utaandika Cute. Utaandika jina lako moja tu ambalo unalitumia. Kwa utaandika Cute, Utaandika tena cute na utaandika tena cute nyingine. Kwa hiyo cute yako itakuwa imefika kama mara tatu kama nilivyoelekeza. Ukishamaliza kuandika kama jinsi unavyoona hapo katika kamera yangu, jinsi nilivyoandika, kusanya maganda yako ambayo umemenya vizuri na uyasimamishe kama jinsi ninavyoyasimamisha mimi katika kamera yangu. Na ukimaliza hapo kuyasimamisha hivyo, huku kama unataka kuyafunga, utachukua uzi wako ambao una mweusi ambao nimekuelekeza, lakini mimi nitatumia uzi mwekundu. Kwa hiyo utafunga hapo taratibu na utasema na kufunga, unipende mimi tu peke yangu, usimwone mwingine zaidi yangu mimi. Hakikisha katika kufunga majina yako yasiwe ndani ya kufunga, yawe kwa juu na kule chini ndio utakapofungia. Nadhani utakuwa umeona ndizi yangu inavyofanana. Na shauri, hakikisha ndizi yako utaiweka katika fridge au unaweza kuweka sehemu ikabadilika rangi kama ya kwangu, ili utakapofunga na uzi wa rangi nyeusi itakuwa hauonekani zaidi, itaonekana tu kitu cha kawaida. Ile ndizi ambayo ulikula mara kwanza utabakiza kipande kidogo sana, na kile kipande utakichukua ambacho kina asali na utakuwa unaipaka ile ndizi yako pale ambako kuna majina ya huyo mpenzi wako. Kwa utazungusha katika ndizi yako yote. Ukishazungusha utakuwa unasema akupende, akuone mtamu kama ilivyokuwa asali, akujali, akuheshimu na awe na wewe peke yako. Hakikisha unaongea mara 11 na maneno ambayo utakayokuwa unaongea ndo hayo hayo ambayo utakuwa unayarudia kuongea mara kwa mara. Ukimaliza hapo, utachukua hiyo ndizi yako kama jinsi unavyoona hapo katika kamera yangu. Nimeshamaliza kutengeneza ndizi yangu na dawa yangu imekamilika. Utazungusha katika mwili wako 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1. Utazungusha mara 11, lakini katika kuzungusha mara 11 utakuwa unaongea vile wewe wataka. Yaani kila mara moja utakapozungusha utakuwa unasema unatakaje. Ukimaliza hapo, umemaliza kutengeneza hiyo dawa yako, utachukua dawa yako hiyo na utaenda kuiweka katika sehemu ambayo ina mti ambao unachipua. Yaani mapenzi yenu yachipue, yakue kama ulivyokuwa mti huo. Hakikisha mti huo uwe mti wa matunda na hakikisha uwe mti mzuri kabisa ambao unapendwa na watu. Kwa hiyo ukiweka katika mti wa matunda utasema mapenzi yenu yachipue kama jinsi utavyochipua mti huu. Na kama hauna mti basi utaenda kuweka katika sehemu yoyote katika ua ambako kuna ua. Na kama unakaa na karibu na mpenzi wako utaenda kuweka karibia, utaenda kutupa sehemu yoyote ambako karibia na huko ambako yeye anakaa. Ukimaliza hapo itakusaidia sana. Na hii dawa inatumika kwa watu ambao wana wapenzi wao ambao ni wa kwao peke yao, au ni mtu ambaye uko naye kisheria kabisa. Lakini kama wewe ni mchepuko, tafadhali usitumie dawa hii, haikufai kabisa na usijaribu. Utatumia mara moja tu na kwa mtu mmoja tu peke yake na hakuna kurudia tena. Utatumia siku ya Ijumaa na utatumia jioni ile mida saa 12 peke yake, na usirudie kuifanya tena, hata kwa mtu mwingine pia usiifanye. Yaani inamaanisha utaifanya kwa mtu mmoja tu peke yake. Ukimaliza hapo kuifanya hivyo, utakuwa umemaliza dawa yako hiyo. Lakini kama hizo sehemu zote nilizozitaja haujazipata, unaweza ukaiweka tu nje katika, kama kuna mti unaweza ukaiweka katika mti, sehemu yoyote ile unaweza ukaiweka. Tafadhali kama utakuwa umefanya dawa nyingi haujafanikiwa, tafadhali jaribu sana kusafisha nyota yako, kuweka mambo yako kwanza sawa, ndio uanze kutumia dawa hii ya ndizi. Baada ya kusafisha nyota yako na kuweka nyota yako kuwa inang'aa kabisa na inayovutia. Kwa hiyo itakupa wepesi wa kuweza Kufanya mambo yako yaende vizuri kama jinsi unavyotaka wewe. Tafadhali kama unapenda akaunti ya Cute Flora na wewe ni fans mkubwa wa Cute Flora, tafadhali naomba ucomment chini kabisa hapo. Nitakapokuja nitakuja kujibu maswali yote ambayo yanaulizwa katika comment section. Pia give me thumbs up, pia ni like video yangu na ushika alama kengele na usubscribe katika sehemu ya subscribe. Kila nitakapokuja wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu na jinsi ninavyoelekeza namna ya kurekebisha mahusiano kwa njia ya maelewano na kutumia kwa njia ya dawa zetu za matunda hizi ambazo tunakula kila siku. Hivyo kwa leo naomba niishie hapa. Tutaonana video inayokuja.